Unapomcha Mungu, yeye atakubariki, na wakati anakubariki, hata magonjwa haitakuwa sehemu yako.
When you going to bless you, God will never
Bwana anaenda kukuonekania hiyo sehemu ambayo wamekuweka katika magonjwa.
God will where they put you in the sickness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nashukuru Mungu kwa sababu kupata mke kama huyu,
I thank God. Getting a good wife like this one.
na kama singemuelewa
If I could not have understood her,
hakika ingekuwa vita,
it would be war.
lakini nilitangulia kumwelewa hata kabla ajielewa,
I understood her before she understood herself.
kwa sababu wakati hajatumika katika madhabahu unapeleka hospitali.
Before she sat to the altar, I took her to the hospital.
Wakati niligundua ni kwa ajili ya kazi ya Mungu inamsababisha naingia hospitali, nikamweka free katika madhabahu ya Mungu.
When I discovered it was work of God, I set her freedom in the altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi tulikuwa nao 206?
How many of us were here in 2006?
206.
2006.
Aha.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa sababu Bwana ametuonekania.
I thank God. God has been faithful.
Yeye alianza kutumika kwa madhabahu kabla mimi.
She started serving the altar before me.
Wakati tulipokuwa tunafanya kanisa, tumekomboa nyumba pale juu ili tufanye nyumba ya maombi.
When we were meeting praying,
Hapo ndipo niliweza kumwambia wewe utakuwa mwalimu,
I told her, you're going to be the teacher.
wewe ni mwalimu wa neno na mimi nitakuwa mwenyekiti.
You are a teacher of the word. And I'm going to be the chairperson.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu akatuonekania, maana sasa.